Kumbe njo wewe.
Ba, kwa ulijuaje?
Halo mke wangu, mke wangu. Yaani kwanza unikimelemeta, yaani umekuwa mtoto mweupe, yaani rangi hiyo wewe uipata wapi rangi hiyo ilikitoka?
Yaani wewe nina uchungu, yaani hapa nina uchungu nilipo hapa. Yaani kukuona huku. Tena nitaka tu unione, hapo leo sijakwatuka leo. Yaani mambo hata kuitwa simu mimi ndo kuja kukaa hapa kwenye simu. Haya.
Wewe alika kuelekeza wewe simu namna ya kutumia simu hii, upige simu live kuona na simu hivi nani wewe alikikufundisha mambo ya? Ndio mtu nikitaka kumjua.
Ba. Yaani kumbe wewe shamba kweli kweli, kumbe wewe Makonde umeenda mjini huko nikajua umeelimika. Mambo haya hata huku yapo.
Anna lolote wewe sikiliza wewe mambo haya mawili, kama sio mwenyekiti basi atakuwa diwani alikikuelekeza mambo haya.
Wewe jifanya mimi niacha kijijini eh. Na nilijua tu akili zako hizo.
Ndio watu nikiwajua.
Sababu wewe akili zako hizo hazina akili. Hivi wewe ulivyoniacha huku ulitegemea nini wewe?
Sasa wewe kwanza mambo hayo nikiongea kwanza wewe achana na mambo hayo nikiongea. Mimi kwanza wewe uko wapi kwanza? Upo Mkunya au uko wapi kwanza? Mbona kama mazingira hayo nilika kuacha hayo sio mazingira.
Ma, nani akankunya mpaka leo? Sasa kwa taarifa yako niko Newala kijijini. Mjini nipo Newala. Yaani mimi hapa nilipo hapa Newala mjini. Na ndio maana nimewaka hivi na nakwambiaje? Hapa sijabuka. Yaani hapa sijabuka, nimekurupushwa kuja kuongea na wewe hivyo. Yaani nilikuwa ninakutafuta mwezi wote ninakutafuta kujiona kuona. So jifanye mimi sikuoni huku nakuona mambo yako. Kujifanya wewe baba Chimwene, umemkoa wapi mtoto? Wewe umempata wapi? Umemkoa kwa wapi mtoto kuitwa wewe baba Chimwene? Bachimwene jina Bachimwene mtoto.
Basi achana na mambo hayo kwanza wewe ni hebu nipe habari ya mtoto kwanza maana niliketoka huko nilikuacha na mimba huko. Sasa vipi mtoto vipi?
Mtoto gani? Wewe si kujifanya unaitwa baba Chimwene wewe. Sasa kwa taarifa yako semeni mimi na mtoto anaitwa Semeni, Semeni huyo mkubwa. Semeni saizi anaenda kisimani, Semeni huyo, Semeni unamsikia huyo. Semeni mkubwa, Semeni anawaka. Uendelea tu huko kuyavuruga vuruga mambo.
Basi tuache mambo hayo mke wangu. Kwanza mimi hapa nilika wewe hapa nilikuwa napiga hesabu kwanza nije nyumbani huko tufunge ndoa maana mambo yalikinikuta huku mke wangu mambo makubwa.
Mke wako nani? Mke wako nani? Njo nani mke huyu?
Si wewe mke wangu?
Mke wako nani? Ma, nani mke wako? Wa, wewe. Nani mke wako?
Ni kichwani bwana.
Mimi sio mke wako tena.
Hebu sikiliza kwanza nikwambie kitu kwanza.
Wewe. Mimi sio mke wako tena.
Acha kufoka foka maneno hayo nikiongea.
Na nakwambia mimi sio itakukula.
Wewe nieleze habari ya mtoto.
Mara huko mara umembeba huyu, mara wamekuacha. Ulikuwa unaishi na mwanamke amemchukua sijui mjomba Sudi, bado ukamkoa mwingine wa Kigoma huko umembeba. Ba, yaani wewe
Bwana wewe basi bwana kata simu bwana. Kata simu bwana, kata simu yako bwana.
Sitaki hapo mpaka nimalize nikuchape, maana una mambo ya makusudi na nilikuwa nakutafuta.
Naona leo umebuka kichwa leo bwana. Hamna lolote ulichoongea wewe, kata simu.
Leo nimekupata nikukatie vipi?
Mkumbavu.
Noma kweli kweli.
Viewers, I'm sorry.